Ah, nataka kuongea na Jimmy Mafufu. Jimmy Mafufu, nimeona video yako ambayo unasema Polepole ni mhalifu kama wahalifu wengine. Maybe unajisahau, nataka nikukumbushe kitu kimoja Jimmy Mafufu. Wewe ndo mhalifu namba moja kwa sababu unaongoza kwa kubaka wasanii. Mimi ni moja ya msanii ambaye nilikuwa kwenye kambi yako ya Panguso, nilikuwa nikifanya mazoezi hapo, sawa? Nilikopo ninakaa hapo na ulikopo unamwandikisha watu mkataba, uwalipi pesa, unadhulumu watu, uwalipi, unaacha na njaa. Mimi nauza vitu used, nilikuwa nafanya biashara ya kuuza vitu used, ndo nalisha hapo kambi. Mmoja mtu ambaye ulimbaka alikopo ni mwanamke wa kiongozi wako wa pale, ambaye alikopo ni moja ya mwalimu na ni production manager wako, sawa, na muhifadhi. Ulimbaka yule dada, sasa ni marehemu, tulikuchungulia sisi. Ukaja kumbaka rafiki yangu mwingine, ulikuwa unaongozwa na watu, unaita wasanii kwenye gari, unawabaka wengine, unawafuata choni, unawabaka. Mimi ulikuwa ukija kambi mara kibao unaanza kuniuliza maswali ya ajabu. Oh, una makalio mazuri, unafanyaga hivi, unafanyaga hivi. Nakujibu hapana. Sometimes nakaa hivi nakuta nimekaa hivi, unaniingiza hivi mkono. Nimekaa ni nje, unaniingiza hivi mkono, nashtuka na kuangalia kama bro, vipi? Unaanza kuniambia vitu vya ajabu. Siku nilivyokukataa kingono ndo siku ulionifukuza kwa kunizalilisha kambini kwako na kwa kunisingizia uongo. Nilikulipa nini? Nilikulipa nini ulivyonisingizia? Nikaja nikampata mmoja mtu ambaye alikuwa anatembea naye ambaye ndo alileta ofisini kwako, ukampa gonjwa la zinaa, alafu ukao mtumie hela. Yule dada akanitafuta nikamrekodi nikaposti. Ulimtafuta binti Kigoma ukawa unalalamika. Mwambie Lulu afute, nitamfanya kitu kibaya. Nikakwambia sikuogopi, nilishai kujibu. Sikuogopi. Nimekaa nilikuja kufuta mimi mwenyewe kwa akili yangu. Kambini kwako umefanyia watu wengi. Faridi Wezo uligombania kisa nini kabla ya kupatana naye? Umefanya vitu vya ajabu ukikaa ni kuwasema watu ofisi ndio tunakaa kufanya mazoezi lakini tunatumia masaa 2 kuwasema watu wakilalamata maproducer nani mhalifu hapo kati yake. Umebaka rafiki yangu mmoja mpaka ameacha kuigiza sasa hivi akakata tamaa kabisa kuigiza akaenda Dodoma. Mimi ulinifukuza yani kwa sababu ulikuja kugundua kwamba mimi nimekukataa kulala na wewe kwa sababu natembea na msanii mmoja ambaye ukitaka nitamtaja, ambaye alikuwa ameigiza kwenye series ya Panguso. Ulivyokuja kujua huko ulifanyaje? Ukawapigia uongozi nisimuone Lulu hapo ofisini. Nikaondoka. Nilivyoondoka ukaja ukaitisha kikao pamoja na huyo mtu wangu, unaanza kunichafua. Wewe ndio unatembea na Lulu. Lulu mwenyewe malaya anafanya mapenzi hapo ofisini. Wewe hapo Jimmy Mafufu. Leo unakaa na ujasiri unamsema Polepole, wewe ambao umefuata viposho huko CCM. Si hatukatai kuchagua njia yako. Kwa nini mseme Polepole ni mhalifu wakati wewe ndio mhalifu? Muongo, tapeli, mbakaji. Stupid bro. Mimi nakuheshimu sababu tushayamalizaga na ninaongea naye fresh, lakini leo ulichokifanya nikasema wewe kunguru mweusi, ninakujibu. Polepole na yeye nani mhalifu ambaye unabaka watu, unadhulumu, umetembea hadi na wanawake wa madirekta wako.